Wananchi wetu wanaochapa kazi muda wote, na ndio mnaowawakilisha, wanatengeneza mapato, wanazalisha chakula, na kwa sehemu kubwa ni wakulima wadogo wadogo. Hawa ndio tunahitaji tuwaunganishe nguvu zao kupitia AMCOS ambazo zinasimamiwa ipasavyo, hazitengenezi miungu watu wakala tena hela zao, kuhakikisha tunapeleka, tunasisitiza na kusimamia mfumo ambao umeshathibitika, una tija na thamani kubwa na faida kwa mkulima wa stakabadhi ghalani. Kwa hakika ni matakwa ya ilani hiyo hiyo mlioinadi wenyewe. Kipengele cha 34 kipengele kidogo cha I, stakabadhi ghalani. Mwongozo uko vizuri, unabainisha soya si sehemu ya stakabadhi ghalani kwenye mwongozo. Waheshimiwa madiwani, wakulima huko wamelanguliwa mazao badala ya kuuzwa kwa bei yenye tija, wanauza kwa bei ndogo. Wakate tamaa, waone kilimo wanachokilima hakina tija. Mtu ananunua kilo sijui 500, 600, 700, tukienda kwenye mnada tunauza 1400, na kwa sababu ni ushindani bei inaweza ikapanda zaidi. Lakini kwamba amekusanya mazao mpaka tani 30 huko, manake nyinyi viongozi mko kule mnajua watu wameweka vibango, na hata wengine inawezekana mnaweka vibango wenyewe au mnatumia makuaji. Ninanunua ufuta, ninanunua soya kiasi gani kwa kilo? Tuache kuvunja imani waliotupa wananchi wetu na kutuweka madarakani. Nilipopokea zile taarifa na nikazifuatilia, nikapata ukweli. Nimwambia mkurugenzi, mazao yanayopaswa kwa mujibu wa mwongozo kuuzwa kupitia mnada stakabadhi ghalani yatauzwa kwa mfumo huo. Ya tena mkurugenzi, mazao hayo yatauzwa kwa stakabadhi ya ghala.